Viongozi katika eneo la Mau Narok, kaunti ya Nakuru wameitaka serikali kuianisha miradi ya maendeleo na mahitaji ya jamii za wenyeji, wakisema upanuzi wa madarasa unastahili kupewa kipaumbele badala ya kusambaza mabasi ya shule. Wakizungumza wakati wa mazishi ya Dedan Mathiru Mwangi, mwanafunzi wa chuo cha mafunzo ya matibabu nchini aliyefariki kwa kujitoa uhai, viongozi hao wamewasihi wanasiasa kuepukana na uchochezi na ghasia kwa ajili ya manufaa ya kisiasa, wakionya kwamba vitendo hivyo vinaibua migawanyiko katika jamii.
Ukweli ni kwamba wanasiasa ndio huwa wanakuja kutuuzia mambo ya tribal politics. Lakini sisi hapa kama watu wa Nakuru, watu kama watu wa Njoro, sisi wote makabila zote ziko mahali hapa.
Wakati wale vijana wameingia kwa mashule pia, si kusomeshwa tu ile kitu iliwapeleka, pia waambiwe mambo mengine ya maisha, life skills waambiwe, because understand they come from families na mashida zingine mingi and there are a lot of challenges going on.
Message yangu kwa vijana ni moja, tukubali kujiongea. Tuko na vijana wenzetu ambao ni viongozi, tuko na wahubiri, tuko na hawa wazazi. Wewe ukikuwa kijana na usikie ya kwamba mambo imekulemea, ukikuta mzazi hatakosa solution. Kujitoa uhai ama kukufa juu ya depression, hiyo si solution.